Ni siku nyingine tena na wakati mwingine mzuri ambao Mungu ametupa nafasi, ametupa uzima, tumeweza kuonana tena kwa wakati mwingine. Naendelea na somo linalosema kuna tofauti kati ya upendo na tamaa. Katika kipindi kilichopita au somo lililopita nilizungumzia utangulizi tu, sikuingia ndani sana, lakini nilizungumzia utangulizi ni namna gani upendo unatofautiana na tamaa, na nikasema kwamba kuna watu wanaweza wakaona kama wanapenda lakini kumbe wanatamani, lakini kuna wakati unaweza ukahisi umependwa kumbe umetamaniwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue tofauti iliyopo kati ya upendo na tamaa. Ni vitu ambavyo vinafanana sana ukiviangalia kwa haraka haraka. Vinafanana sana. Yaani mtu anapokutamani unaweza ukahisi kana kwamba amekupenda, lakini kuna tofauti kubwa ambayo unatakiwa uijue kati ya upendo na tamaa, kwa sababu kuto kujua tofauti kati ya upendo na tamaa, kuna watu wengi sana wameingia katika matatizo mbalimbali, wameingia katika changamoto mbalimbali za kimahusiano, changamoto mbalimbali za kimaisha, kwa sababu kuna watu walihisi kama wanawapenda lakini kumbe wanawatamani. Na kwa kawaida mtu anapokutamani, mtu anapotamani, tamaa huwa haikai muda mrefu, tamaa huwa inabadilika badilika sana. Kwa hiyo mtu akikutamani leo, usije ukashangaa sana mtu akikuacha kesho, kwa sababu hiyo ni tamaa tu. Tamaa ndivyo ilivyo, hizo ni sifa za tamaa. Lakini mtu akikupenda atakaa na wewe wakati wote, katika hali zote, katika hali zote utakazopitia, hawezi kukuacha kwa sababu anakupenda. Lakini anayekutamani au yaani muda wowote ule, usiwe na uhakika sana kwamba huyo mtu utakuwa naye muda wote. Wakati wowote ule mtu huyo anaweza akakuacha kwa sababu amekutamani. Tamaa inabadilika badilika, tamaa huwa ina expire. Unaweza ukatamani leo, kesho usitamani tena. Unaweza ukaja kutamani tena baada ya miaka hata mingapi ukapotea tena. Kwa hiyo ndio sifa ya tamaa. Sasa kwa sababu hivi vitu vinachanganya na kinachochanganya mara nyingi sana ni tamaa. Leo nimeona nizungumzie tamaa kidogo, utangulizi wa tamaa kidogo, alafu wakati mwingine ndazungumzia upendo, utangulizi wa upendo kabla ya kwenda katika kutofautisha. Tamaa ni hali ya moyo wa mtu kuridhishwa na kitu fulani au kuridhishwa na mtu fulani kiasi cha kutaka kuwa naye au kiasi cha kutaka kuwa na hicho kitu alichoridhishwa nacho au kutaka kuwa na huyo mtu aliyeridhishwa naye. Na ndio maana nimesema tamaa inafanana na upendo kwa haraka haraka ukiviangalia, yani kama vinafanana, kwamba unakuta unaweza usigundue kwamba umetamani, kwa sababu unakuta moyo wako kweli unataka kabisa hicho kitu, au moyo wako unamtaka mtu fulani, unatamani uwe na mtu fulani, moyo wako unataka uwe na mtu fulani, au moyo wako unataka uwe na kitu fulani, lakini usipotafakari na kufikiria au usipojua tofauti ya upendo na tamaa, unaweza ukahisi kama hicho kitu nakipenda, lakini kumbe haukipendi. Natoa mfano mdogo tu. Kwa mfano, leo kuna watu wanaweza wakasema wanapenda samaki. Utasikia, "Mi napenda sana samaki, napenda sana samaki." Hivi upendo wako wewe kwa samaki umemfanyia nini samaki? Kitu ambacho anaweza kafikiria kwamba kweli wewe unampenda. Ukifuatilia unampenda tu kwa sababu ukimla ni mtamu. Sasa kwa samaki yeye hawezi kuona kwamba huo ni upendo. Shetani yeye anakuona wewe ni katili, lakini wewe unasema napenda sana samaki, lakini samaki anakuona wewe ni mkatili. Sasa huo sio upendo.
Yaani maana yake hiyo ni tamaa, ni tamaa tu, sio upendo. Hiyo ni tamaa kwa sababu kitu unachokihitaji kwa upendo kina sifa tofauti na kitu unachokihitaji kwa tamaa. Kitu unachokihitaji kwa tamaa, kitu unachokihitaji kwa tamaa kinaweza kikawa hakina faida kwako, kinaweza kikawa na hasara, hasara nyingi tu, lakini unakuta moyo wako unakihitaji. Hiyo ni tamaa, hiyo ni tamaa. Yaani hicho kitu hakifai kabisa kwako, lakini wewe moyo wako unakuta bado unakihitaji. Hiyo ni tamaa, hiyo ni tamaa kabisa. Yaani kitu hautakiwi uwe nacho, hautakiwi uwe nacho. Kwa mfano, unaweza ukawa unajua kabisa kuiba ni vibaya, lakini unakuta moyo unataka kuiba. Hiyo ni tamaa. Hiyo ndo sifa ya tamaa. Hakuna mtu anayependa kuiba, wala hakuna mtu anayependa kufanya mambo mabaya yoyote yale. Kinachosababisha hapo ni tamaa. Yeye anapofanya anakuwa kama anapenda, kwa sababu moyo wake wakati mwingine anaona moyo wake kama ndo unafurahi, lakini kiuhalisia tabia yote mbaya mtu anayoifanya haipendi, na ndio maana ukitaka kujua haipendi ni tamaa tu. Mwite jina linaloendana na hiyo kazi, kwa sababu mimi ni mwalimu na nikisikia mtu ananiita mwalimu naitika vizuri, namsikiliza ana shida gani na mimi. Lakini ukimwona mwizi mwite mwizi, hata kama ulikuwa na shida naye, shida yako inaweza ikavurugika kabisa, usifanikiwe hiyo shida yako, kwa sababu hapo hapataeleweka. Au umemwona mzinzi, unataka kuongea naye, sema mzinzi, yaani hapataeleweka. Anafanya uzinzi na moyo wake unafurahi wakati mwingine, lakini hauna faida, yani hapendi kufanya, ile ni tamaa. Hiyo ni tamaa, hiyo ndo tamaa. Tamaa unafanya kitu hakina faida kwako, kina hasara, lakini we moyo wako unakitaka. Hiyo ni sifa ya kwanza ya tamaa. Lakini pia sifa ya pili ya tamaa, unaweza ukawa unakitaka kitu, moyo wako unataka uwe na kitu ambacho hakiwezekani kwa leo, lakini moyo wako unataka hiki kitu, moyo wako unataka ufanye juu chini kiwezekane kwa njia yoyote ile, hata kama ni njia mbaya. Hiyo ni tamaa. Kwa mfano, leo huwezi kutembelea gari, lakini unaanza kufikiria hivi, nifanyeje nipate gari? Mwishowe unaenda kuiba, unapola pesa. Hiyo ni tamaa. Tamaa yani unakipenda, unaweza ukawa unakitaka kuwa na kitu, unalazimisha uwe na kitu ambacho hutakiwi uwe nacho leo. Ni kitu cha kujipanga, kitu cha maandalizi, lakini tamaa itakutaka uwe nacho leo. Ila upendo utakupa subira. Tamaa haina subira, upendo una subira. Yaani mtu akitamani kitu hataki kusubiri. Ametamani kula wali leo, umwambie utakula kesho, yaani hakuelewi kabisa. Hizo ni tamaa. Hizo ndo mfano wa tamaa. Sasa ukitamani kitu, moyo unataka kiishe wakati huo huo, hata kama hakiwezekani. Hiyo ni tamaa. Ukiona unatamani kitu, unahitaji kuwa na kitu kwa njia yoyote, hata ya kuhatarisha maisha yako, hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa. Lakini pia sifa nyingine ya tatu, unaweza ukawa unahitaji kuwa na kitu ambacho hustahili kuwa nacho, Wewe hustahili kuwa nacho, lakini unalazimisha uwe nacho. Yaani hustahili, sio kwamba hakiwezekani leo, hustahili kuwa nacho, lakini wewe unalazimisha hicho kitu mpaka kiwezekane. Hiyo ndio sifa ya tamaa. Kwa mfano, unaweza ukawa ni baba, una umri mzuri tu, una umri mzuri tu, unakuta moyo wako unataka utembee na katoto, mtoto mdogo tu utembee naye, moyo wako ndio umehitaji hivyo. Sasa hapo moyo wako haujapenda, umetamani, kwa sababu hicho kitu hata wewe mwenyewe unajua hicho kitu hakitakiwi ukifanye, hustahili kukifanya, ila kuridhisha moyo wako unataka ukifanye. Hiyo ndio tunaita tamaa sasa. Na kwa sababu upendi, utajificha na hutapenda watu wasikie kwamba unatembea na huyo mtoto. Utajificha kwa sababu hicho kitu haukipendi, unakifanya ila hukipendi. Hiyo ndio tamaa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya upendo na tamaa. Kitu chochote unachokipenda, kitu chochote ambacho moyo wako unataka uwe nacho, hebu angalia kina faida. Kama hakina faida, hiyo ni tamaa. Ishinde tamaa, hata kama moyo wako unataka usifanye. Kitu cha pili, ukiona hicho kitu hustahili kuwa nacho, hata kama moyo wako unataka ukifanye, hiyo ni tamaa. Airisha tamaa. Tamaa siku zote, tamaa usipojilinda na tamaa, mwisho wake huwa unakuwa mbaya. Lakini pia ukiona unatamani kitu kwa kiwango cha kutumia njia yoyote ukipata, hata kama ni njia mbaya, njia nzuri, haujali, hiyo ni tamaa. Na utawezaje kuishinda tamaa? Kitu cha kwanza ni kuenenda kwa Roho. Naposema kuenenda kwa Roho, namaanisha kutembea katika mapenzi ya Mungu, kumtegemea Mungu, kuambatana na Mungu. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 ule ukiendelea pale, utaona inasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Wagalatia sura ya 5 na mstari kuanzia mstari wa 16 pale kiendelea mbele, mstari wa 16 na kuendelea, utaona pale kwamba ukienenda kwa Roho huwezi kutimiza tamaa za mwili. Kuenenda kwa Roho ni kutembea katika njia za Mungu, kutembea katika mapenzi ya Mungu, kutembea katika maagizo ya Mungu. Maana Yohana 4:24 inasema Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unapotembea katika maagizo ya Mungu, huko ndiko kuishi kwa Roho. Ukiishi kwa Roho hautazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuishinda tamaa. Tamaa haina faida, tamaa ina hasara, tamaa inaua, tamaa inapoteza, tamaa inaleta machungu katika maisha, tamaa inaleta kidonda katika mahusiano, tamaa inaleta maumivu makali. Ishinde tamaa. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Amen.